Mama, shikamoo.
Marahaba, habari ya leo?
Salama kwema.
Kwema.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Hanifa Mbata au Mama Ramadhani.
Mama Ramadhani. Tumesikia pia na wewe una mtoto ambaye ana matatizo ambayo alikuwa anaelezwa pale ndani, labda ungetuelezea kuhusiana na hilo.
Na mtoto ambaye anaitwa Ramadhani ambaye ni mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa, alipata ulemavu wa akili katika changamoto za kuzaliwa. Nilipata uchungu pingamizi, wao wanasema kitaalamu kwamba alichelewa kulia kwa sababu nilipata uchungu wa muda mrefu. Kama labda ingekuwa upande mwingine ningetakiwa nifanyiwe operation, lakini haikutokea hivyo. Walihangaika, baadaye wakaja kumvuta, akawa ameshindwa kulia. Kwa hiyo walimpigapiga katika harakati zile za kumfanya alie, kashindikana, wakamwekea oxygen. Baadaye kama nusu saa akaja akalia, kwa sababu alizaliwa kwenye saa 8 usiku. Alilia mpaka asubuhi, nikiwa sifahamu nini analia kwa sababu nilikuwa bado niko udini. Sasa akawa anapeleka mdomo wake, mkono wake na mguu wake, akawa kama na utingisha fulani wa kulia, na mdomo ule alikuwa anaelekeza kulia. Nikamwambia nesi, nilizalia Temeke. Akanambia watoto ndivyo huwa wanakuwa hivyo, kwa sababu ni mtoto wangu na wa kwanza na sijawahi kuona hicho kitendo. Mimi nikambeba mtoto nikaruhusiwa naye. Kwa hiyo hata nilivyoenda nyumbani ile hali ikaendelea, kwa sababu wataalamu walishaniambia ndivyo ambavyo huwa inakuwa. Basi mimi nikaendelea naye, lakini alikaa kipindi fulani akawa anapata joto fulani. Nikampeleka kuna kihospitali kilikuwa jirani hapa, wakanambia alikuwa na malaria kali, kamchoma sindano, ile hali fulani ikapungua, lakini hakuwahi kupata choo yake kubwa, kwa sababu mtoto akizaliwa tu lazima apate hiyo hiyo, lakini yeye hakupata. Alikaa mpaka wiki 2 nadhani, halafu ndo baadaye akaja kupata. Ile hali ikaja ikapotea. Nimekaa naye mpaka nimemaliza 40, mtoto amekuwa vizuri mpaka amefikia ile rika ya kukaa. Lakini kila ukimpa kitu anashika na mkono wa kushoto. Ukimpa wa kulia unakuwa kama vile unamlazimisha. Basi amekuwa hivyo nikiwa sijui kinachoendelea. Isipokuwa kuna siku moja kuna mtoto wa jirani yangu, yule mama alisema mtoto wangu ameugua degedege. Nikasema kwani degedege inakuwaje? Akasema mtoto ametingisha mguu, mkono, ukiona hivyo hiyo ndo degedege. Hiyo siku nililia sana kwamba ina maana na mwanangu Rama ndivyo alichokipata siku ile. Manesi waliniambia ni hali ya kawaida. Nililia sana kwa sababu ana uoni hafifu kupitia hicho kitu. Mkono wake, mguu hauko vizuri kupitia hicho kitu ambacho nilikuja kukigundua baada ya mtoto ameshafika na miaka 10. Nimeshahangaika kwa sababu haoni. Wakati amefika miaka 7 niliona akitembea anaenda kugonga, amini miezi 9 ndo ameanza kutembea. Hata ukuta na beseni kubwa naligonga. Nikawa najiuliza kwa nini anagonga, ina maana halioni? Akipitu kivuta, yani hana fikra zile za kusema ngoja nipite pembeni, ile anakuwa hana, anaenda tu moja kwa moja. Nikagundua kwamba mwanangu haoni vizuri. Nikampeleka hospitali ya Lugalo. Nimefika pale wakampima, wakasema hatuoni kitu chochote, mpeleke CCBRT. Nimefika kule wakanambia ana makengeza, anatakiwa afanyiwe operation. Wakaanza na jicho la kushoto wakamfanyia operation. Tumekaa wakasema inatakiwa afanyiwe na la pili, nikasema sawa. Tumekaa baadaye madaktari wengine pale pale CCBRT wakasema hili jicho la kushoto halifanyi kazi vizuri kwa sababu waliliharibu pale walipofanyia operation. Aliyefanyia walitakiwa alifunge la kushoto kwanza ili linyooke la kulia, halafu ndo aje afungue, halikutakiwa lifanyiwe operation. Basi unakuta nimepitia changamoto kubwa, changamoto nyingi. Wakati huo sijajua kwamba mtoto wangu ni mlemavu wa akili.
Mi nikijiona yuko sawa, nilimwanzisha darasa la kwanza kama kawaida ya watoto wengine. Shuleni nilipomwandikisha Kawe, mimi naishi, amesoma mwanangu miezi 5 darasani. Mwalimu akasema nenda nyumbani, mi naona kama vile huelewi mtoto. Karudi nyumbani analia, alikuwa anapenda sana shule. Nini mwalimu kanifukuza akasema sielewi. Mimi nikaenda shule nikasema, mwalimu, nakuomba unisaidie mwanangu awepo shule, kwa sababu anapokuwa shule mimi napata kufanya mambo yangu na yeye anapata kujifunza akiwa na wenzie. Akasema mimi nina watoto 75 darasani, nitawezaje kumfuatilia mtoto mmoja? Basi akawa yupo nyumbani, japo kuwa nyumbani sikukaa naye sana, nilihangaika. Nilirudi tena CCBRT wakati wanamfanyia mazoezi, niliendelea kutafuta shule ambazo naweza nikamuweka hata ni chekechea tu, lakini walinielekeza kwamba niende nikamuasesi Mtoni Mtongani. Pale nilifika wakamuasesi mtoto, wakaona, wakasema kwa sasa shida yake kubwa ni uoni hafifu. Kwa hiyo tunaomba uende kwenye kitengo cha watoto wenye uoni hafifu Kibasila. Kwa hiyo ana miaka 7 ambayo alitakiwa aanze shule, nikamrudisha kitengo kile ambacho ni cha chekechea cha watoto wa uoni hafifu. Amesoma pale ndani ya mwaka mmoja. Wakati huo baada ya kumaliza mwaka mmoja, nikitegemea kwamba atapelekwa kuna shule za watoto wa uoni hafifu, moja iko Tanga, moja iko Morogoro. Wakati najiandaa kwamba taenda huko, walimu wakasema hapana, huyo hatakiwi kwenda huko, anatakiwa asome shule za kawaida. Na huko alikomfukuza mtoto huyu, sisi tutaenda kumwandikisha shule hiyo hiyo.
Da, sawa. Labda kwa kipindi chote kutembea anatembea vizuri.
Tembea anatembea vizuri kwa sasa, ya macho na ubongo pia, kwa sababu ni wale masilolena wanaitwa.
Shida ilikuwa ni kwenye macho.
Kwa hiyo alikuja nikamwanzisha tena shule, akawa anasoma kitengo. Kitengo kule huwa wanasoma, wakiona kidogo na uelekeo wanampeleka madarasa ya kawaida. Kwa hiyo alimaliza mwaka 2015 na yuko vizuri, ni mwanariadha mzuri, alishawahi kuiwakilisha nchi kwenda Uturuki. Kwa hiyo anajieleza vizuri. Ukikutana naye ndo hivyo wanavyosema, mpaka mtu anayefahamu ambaye ameshaishi na watu hao. Wananyanyapaliwa mtaani na jamii, si unajua tena kuna maneno anakuwa hawezi kutamka vizuri. Kwa hiyo vile anapokosea ndo unyanyapaa unapoingia. Anapofanya hiki kisiponyooka, unakuta jamii inamcheka. Kwa hiyo tunaishi kwa ugumu fulani na watoto wetu katika jamii. Kwa hiyo nilikuwa naiomba jamii ielewe kwamba kuna watu kama hao na wenye watoto kama wale. Mimi kama mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto, naomba wenye watoto kama wale wawatoe tu, wapeleke shule, wawatoe, kwa sababu watoto wengi wanaishi majumbani, wamefungiwa majumbani, wanafungwa kamba kana kwamba hawana haki. Na jambo lingine kwa serikali, watoto wetu wanatumia dawa. Walio wengi watoto wenye ulemavu wa akili wana vifafa, dawa zao ni bei ya ghali, vipimo vyao ni bei ya ghali. Tunaomba serikali itusaidie upande huo, kwa sababu serikali imeshafanya vitu vingi sana kwa watu wenye ulemavu. Kuna wasioona huwa wanatoa fimbo, kuna wa viungo huwa wanatoa wheelchair, kuna albino huwa wanatoa mafuta. Sisi hatupewi chochote. Na shangani kwa nini? Kwa sababu kuna watu wagonjwa wa TB wanapewa dawa bure. Kuna wagonjwa wa HIV ambao zimekuja sasa hivi hayo maradhi wanapewa dawa bure. Kwa nini sisi tusipewe dawa bure? Tunaomba serikali itusaidie kwa hilo. Tunaomba sana sana sana, bei ya dawa zetu ni bei ya ghali sana. Watusaidie na sisi kama wanavyofanya kwa wengine.
Sawa, asante.
Naam.